Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya kufungua katika mfungo wetu, na ni maombi maalum kabisa ya shukrani siku ya leo yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya siku 30 ambazo tumekuwa tuna mfungo wa kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwake. Na leo ndio siku ya 30 tumeihitimisha. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana wakati huu tukijiandaa kwenda kufuturu, kupata chakula cha kufungulia. Kwa maombi ya shukrani, nataka niende mbele za Bwana nikamshukuru Mungu kabla haujaenda kwenda kupata futari yako ya siku ya 30 siku ya leo. Nataka nawe ambaye hujafunga na aidha ulifunga ukaacha ama haukufunga kabisa, ambatana nasi siku ya leo tunapoenda kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametutendea muujiza wa ajabu. Katika siku 30 amekuwa pamoja nasi katika hali zote, hali wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mungu ametutetea sana na ametupigania sana. Tukatwende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku 30, na leo ndio siku ya 30 ambayo Bwana umedhihirisha ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku zote 30 ambazo ulitupa neema ya kupata utulivu kwako na tumesikia kutoka kwako Mungu wa kweli. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi. Umesema nasi kwa namna mbalimbali, umesema nasi kwa jinsi ya ajabu. Kila mmoja umesema naye kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya maisha yetu ambao umeyatengeneza ndani ya siku hizi 30. Tumeuona mkono wako, tumeona nguvu zako, tumeona we Roho wa Bwana ukienda pamoja nasi, umetupigania na kutushindia Mungu liye hai katika hali zote na nyakati zote. We Mungu libaki kuwa Mungu kwetu, umetushindia kwa namna isiyo ya kawaida, nasi tunakuja mbele ya uso wako tukisema asante Mungu liye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakushukuru Mungu liye hai kwa vile umetupigania, kwa vile umetushindia, kwa yale makubwa uliyoyafanya, yanayoelezeka na yasiyoelezeka, yanayoonekana na yasiyoonekana, kwa jinsi ulivyosema nasi e Bwana. Wapo ambao umeachilia uponyaji, wapo ambao umeachilia amani, wapo ambao umesema nao kwa namna isiyo ya kawaida kupitia maisha yao, wapo ambao umeachilia miujiza mbalimbali. Roho Bwana, nakushukuru kivipo vitu ambavyo umevifanya ndani ya maisha yetu ambavyo yamkini tusivione leo, lakini tutaviona kesho na kesho kutwa, tutaviona hapo baadaye, na utatusemesha ya kwamba nilifanya katika ule mfungo wa siku 30 mlipokaa katika utulivu, na mimi Mungu wa kweli ninayejibu kwa moto, nisiyesema uongo. Roho Bwana, nakushukuru kwa uaminifu wako. Tunalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa maana unatuwazia yaliyo mema na kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hizi 30 ambazo umetuwazia yaliyo mema na kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Sante kwa neema yako, sante kwa udhihirisho wako, sante kwa nguvu zako. Ninaomba Mungu liye hai, tunapoenda kwa ajili ya kuahirisha mfungo kwa siku ya leo, ninaomba mafuta yako yakazidi kumiminika katikati yetu, na tunazishika sadaka zetu za kukushukuru we Mungu liye hai. Tuliofunga tunakushukuru kwa kushika na sadaka zetu, hata wale ambao hawajafunga, hata wale ambao walifunga wakaishia njiani, lakini leo kwa pamoja tunazibeba sadaka zetu, sadaka za shukrani, tukisema asante Mungu wetu, asante kwa kutupigania ndani ya siku hizi 30. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa wa rehema sana, ukazidi kuwa pamoja nasi Mungu wetu, ukazidi kututetea Mungu wetu, ukazidi kusema tena nasi kwa jina la yako Yesu Kristo, kwa namna ambavyo tumefungua milango ya wewe Mungu kusema nasi, ukazidi kusema nasi, si leo tu, hata kesho, hata kesho kutwa. Mungu ukazidi kusema nasi kwa upako huu wa kutulia kwako na upako huu wa kusikia kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Wewe ambaye ulifunga, shika sadaka yako, lakini pia na wewe ambaye hukufunga, Lakini pia unaweza ukasindikiza maombi haya na ukajiambatanisha kwa nguvu ile ya siku 30 kwa sadaka yako, halafu tunaipeleka mbele ya uso wa Bwana. Naomba niombe sasa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukazibebe sadaka hizi e Bwana, zikawe ni sadaka za kuteketezwa katika madhabahu hii e Mungu liye hai, sadaka za shukrani e Mungu liye hai, kama ulivyosema na Nuhu alipotoa sadaka akaiweka juu ya madhabahu, Mungu kaanza kusema na Nuhu. Ndivyo ambavyo Roho Bwana utasema na ndugu huyu aliyeshika sadaka yake, vile anavyoiachilia katika madhabahu, katika nguvu hii e Mungu liye hai. Anza kusema naye Mungu liye hai, ukaanza kusema na maisha yake, ukaanza kusema na afya yake, ukaanza kusema na hatima ya maisha yake, sema na ndoa yake, sema na kazi na biashara yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, ipokee sadaka hii e Bwana, iwe manukato katika kiti chako cha enzi, ipige kelele katika ulimwengu wa roho na kuachilia majibu kwa watoto wako. Baba, ninaomba hii sadaka ukaipokee na kuikubali na ukairidhie Mungu liye hai, ukaitakabali kama sadaka ya Habili, ikawe na manukato katika kiti chako cha enzi na kupiga kelele katika jina la Yesu, kuachilia majibu kwa watoto wako. Sadaka hii ukaikubali na kuiridhia kama ulivyoipokea na kuikubali sadaka ya Ibrahimu. Ninaomba Roho Bwana, sadaka hii ikawe ikanene yaliyo mema juu ya watoto wako unavyoipokea Mungu liye hai. Nami ninapoipokea kama kuhani wako, ninaileta kwenye kiti chako cha enzi. Kila aliyenyosha mkono wake kuitoa sadaka hii, kutana na haja ya moyo wake, kutana na nguvu zako, kutana na nguvu zako, kutana na haja za mioyo yake, kutana na hali anayoipitia, kutana na changamoto anayoipitia. Achilia majibu katika jina la Yesu. Sadaka ikapige kelele, ikaachilie msaada toka patakatifu, ikaachilie neema dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukatoa sadaka yako kupitia lipa namba ile ya Vodacom, ama unaweza ukatuma kupitia namba hii za kawaida ambazo umezizoea, ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na jioni njema na futari njema. Amen.